Size ya column ni ngapi? It's 40 by 40. 40 by 23. So it has to flush. Kwa sababu tofali ni 23. Sasa kwa nini imetoka nje? Umeona? Najua utaniambia, you will tell me that okay, no problem sir, because I'll do plastering, but there is minimum thickness of plaster. If the plaster is too huge, it's no longer plaster, it's another wall. Isn't it?
Yes.
Because there is a specification of plaster. Plaster should not exceed 15. If it will exceed 15, that means it's no longer plaster, it will be another block. Isn't it?
Yes.
Yes. So we have to. Hii ni nini?
Hili ni eneo la washroom.
Hapa ni nini?
Kuna
Iko wapi?
hii hapa
Sioni.
iko kwa huku hivi. Sababu sisi tuko ndani, ukuta unauona ule.
Ndugu zangu, kwanza nashukuru tuko hapa Nala, kijiji
Lugala.
cha Lugala ambako tunajenga chuo chetu cha DIT tunaita Dodoma Institute of Technology. Eneo hili limenunuliwa na Wizara ya Elimu ambalo lina ukubwa wa ekari 77. Lengo kuu hapa ni kujenga chuo kikubwa katika masuala ya ufundi pamoja na ufundi sanifu. Chuo hiki katika awamu hii ya kwanza, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha jumla ya shilingi bilioni 17.9 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chuo hiki. Na leo hii tumekuja kujionea hatua za mradi mahala ulipofikia. Majengo yanayojengwa hapa ni majengo zaidi ya majengo 18, ambayo majengo yote 18 tayari yameshaanza kujengwa na yako katika hatua tofauti tofauti. Kazi yetu iko nyuma kidogo, ina siku 30 za kudelay. Tutaangalia namna gani kazi hiyo, tutaangalia namna gani tunamwagiza mkandarasi kuweza kurecover muda huo wa siku 30. Kazi yetu ilianza mwezi wa 6 mwaka 2021 na inatarajiwa kumalizika Disemba mwaka huu 2022. Makusudio yetu kama serikali ifikapo Januari 2023 tuweze kuanza udahili hapa. Iwapo kama tutafanikiwa kumaliza majengo haya yote 18, chuo hiki kwa awamu hii ya kwanza kitakuwa na uwezo wa kuweka wanafunzi sio chini ya 600 wale ambao watakaokuwa wanaishi hapa hapa chuoni. Kama tukipata wengine wale wa kuja na kurudi, tunaweza tukachukua wanafunzi zaidi ya hapo. Lakini katika design yetu ilikuwa kwamba kitakapokamilika kwa ujumla wake kinatakiwa kichukue zaidi ya wanafunzi 1500. Lakini kuna maagizo mengine ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuyafanyia kazi kuangalia namna gani tunaweza tukapanua kwenda kwenye kada nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa sana kwenye taifa letu. Kama mnavyofahamu, kipindi hiki serikali yetu ya awamu ya 6 imejikita sana kwenye upanuzi wa elimu hii ya kati, kwa maana elimu ya ufundi. Kwa hiyo vyuo hivi ni mfano tu wa vyuo ambavyo tunajenga katika kila wilaya. Tunakwenda kujenga katika kila wilaya katika nchi yetu. Tutakuwa na chuo cha VETA, lakini tunakwenda kujenga katika kila mkoa. Hivi sasa tuna ujenzi wa vyuo vya VETA katika mikoa yetu minne ambayo ilikuwa haina kabisa vyuo vya VETA, ambayo tunajenga pale Simiyu hivi sasa, tunajenga Geita, tunajenga Rukwa na tunajenga Njombe. Mikoa hiyo minne ilikuwa haina vyuo vya VETA, lakini hivi sasa tunamalizia vyuo vya VETA katika wilaya 25, ikiwa wilaya 4 tayari vyuo vimeshakamilika na tayari vimeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo lengo kuu la serikali ya awamu ya 6 ni kuhakikisha tunakwenda kushusha elimu hii ya ufundi katika maeneo yote nchini, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania sasa tunachohitaji ni skills, ni ufundi ule wa kufanya, wa kutenda zaidi kuliko ule elimu ile ya tunasema ya nadharia zaidi. Na mahala pa kuipata ni kwenye vyuo vyetu hivi.
Sasa nimezunguka leo, nimeweza kuona majengo karibu yote na tumepata taarifa kwamba bado kuna ucheleweshaji wa huo mwezi mmoja. Tumemwagiza mkandarasi, kuna majengo ambayo tumeangalia ambayo unaona kabisa kwamba kazi imesimama, kwamba hakuna mafundi. Kwa hiyo tumemwagiza mkandarasi ahakikishe kwamba majengo yote sasa yanakuwa na mafundi kwa muda wote, kwa maana ile working team ya kila jengo iweze kuwepo kuhakikisha kwamba kazi hizo zinaendelea. Lakini sambamba na hiyo tumemwambia consultant kuna madai ya mkandarasi ambayo yako kwake, yale yaliyokuweko kwetu kama serikali, kama wizara, tutahakikisha ndani ya wiki hii malipo hayo yameweza kufanyika ili tusiweze kumchelewesha kwenye cash flow na kwenye zile financial cash flow yake isiweze kuathirika. Kwa hiyo kwa namna yote ile sisi kama wizara tutasimamia vizuri vyuo hivi vya kikanda. Na katika kanda hizi sasa nijaribu kuelezea vizuri baada ya hiki ambacho tunachojenga hapa Dodoma ambayo tunaita ni Dodoma Institute of Technology, lakini vile vile tunajenga kule Arusha chuo kikubwa cha mfano wa hiki ambacho nacho vile vile kitagharimu zaidi ya bilioni 17 zinakwenda kule Arusha kwa ajili ya kujenga tunasema Center of Excellence. Na pale tunajenga Center of Excellence katika masuala ya nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme katika matumizi ya maji kwenye uzalishaji wa umeme. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mafundi wa masuala ya uzalishaji wa maji kwa njia ya umeme tunaweza kuwazalisha sisi wenyewe kama nchi. Lakini pale Dar es Salaam vile vile tunajenga Center of Excellence katika chuo chetu cha DIT ambako nako vile vile tumepeleka zaidi ya bilioni 39 kwa ajili ya ujenzi wa DIT pale Dar es Salaam. Yenyewe itakuwa ni Center of Excellence kwa ajili kwenye masuala ya TEHAMA, ambacho kitakuwa ni chuo kikubwa cha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini ukienda NIT nako vile vile ndo najenga Center of Excellence kwenye masuala ya transportation, ambako kutakuwa na masuala ya usafiri wa anga pamoja na usafiri wa majini. Kwa mara ya kwanza nchi yetu tutazalisha sasa marubani wetu wenyewe, lakini vile vile mnafahamu kwamba tuna reli yetu ya mwendo kasi, tunahitaji mafundi kwa ajili ya uendeshaji wa reli ile. Kwa hiyo tunakwenda kuzalisha vile vile vijana mainjinia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kutumika kwenye masuala ya transportation ya anga pamoja na bahari, lakini vile vile pamoja na reli yetu ile ya kuwafundisha vijana hao pale NIT, tunasema National Institute of Transportation. Lakini ukienda Mwanza tunajenga tena Center of Excellence kwenye masuala ya ngozi, ambako ni chuo nacho kikubwa zaidi tofauti na ilivyo sasa pale Mwanza. Kwa hiyo zaidi ya dola milioni 75 tunakwenda kuzitumia kwa ajili ya Mwanza, pale Dar es Salaam NIT, DIT Dar es Salaam pamoja na kule Arusha. Kwa hiyo mtaona namna ya uwekezaji wa serikali hii ya Mama Samia jinsi ilivyowekeza kwenye eneo hili la teknolojia, lakini pamoja na science kuhakikisha kwamba vijana wetu lakini taifa letu linapata wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuhudumu katika ulimwengu wa viwanda ambao tunauhitaji.
As a contractor, I want to say appreciate. I want to say appreciate to my good client and my good consultant. From the beginning until now, we got a huge supporting from them, both on finance and the technical side. So as a contractor, we really, really appreciate. And also, as you can see, as a contractor, the most important is to give the client the work on time and in high quality. So after I will together with all my team to make sure the project will deliver on time and in high quality to my good client.
Okay.
Yes.
Mimi naitwa Engineer Aliki Nziku, ni upande wa consultant kama residence engineer. Mimi naomba nimshukuru naibu waziri na nishukuru timu nzima kwa sababu wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara na kwa kweli wamekuwa ni wasikivu pale ambapo tunapokuwa tuna shida tunawalilia na wanatusaidia. Kwa kifupi ni kwamba tuko site na mradi unaenda. Kandarasi tayari tumeshazungumza naye kuhakikisha kwamba anaweza kujitahidi kumaliza kwa wakati. Tumechukua maagizo pia kutoka kwa naibu waziri ya moja juu ya maboresho ya kazi zote zilizoko hapa site, lakini pia kuhusu malipo ya mkandarasi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa ujio wenu. Asante sana.